Serikali yaipuuza Marekani, yasema ilishajiandaa siku nyingi bila msaada wao, yasisitiza kila mmoja kulipa kodi ili kujitegemea. Watanzania tuiunge mkono serikali yetu kwa kuwa na uzalendo. Uhakiki wa baini wafanyakazi hewa 1680 walikuwa wakilipwa shilingi bilioni 1.8. Mmoja wa TRA alipwa mishahara ya watu 17. Pichani Rais John Magufuli akibadilishana mawazo na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Anthony Diallo kulia, mkuu wa mkoa huo John Mongella wa pili kulia, meya wa Ilemela Renatus Mulunga na meya wa jiji la Mwanza James Bwire watatu kulia, wakati akipata chakula cha mchana katika mgahawa wa Victoria uliopo nje ya uwanja wa ndege wa Mwanza alipotua jana akiwa njiani kwenda nyumbani kwake Chato mkoani Geita kwa mapumziko mafupi akiwa na mkewe Mama Janet kushoto hapo. Raia Mwema linaandika list of shame 2, mawaziri wa bunge wanaswa. Orodha yao yakamilika, ukurasa wa pili. Magufuli ampa rungu Majaliwa na rais. Kuna nukuu hapa, naona picha ya Jenerali Ulimwengu. Rais Magufuli ajiadhari na alama pale ya kufunga na kufungua usemi, watumbua majipu geresha. Haya, punda sasa kitoweo nchini, supu ya utumbo maini yake marufuku. Ama sasa kitoweo, supu ya utumbo maini yake marufuku. Haya. Majira, Marekani ya muadhibu Rais Dr. John Magufuli, yale yale tuliosema. MCC yasitisha msaada shilingi trilioni 1. Tanzania yaondolewa katika orodha ya dai ukiukwaji demokrasia, sheria ya mitandao, wanaharakati watoa matamko. Haya, kuna kibonzo hapa du. Haya, harambee hewa yatafuna mamilioni ya serikali. Jambo Leo linaandika uhakiki wachelewesha mishahara serikalini, baadhi ya watumishi walipwa bila kuhakikiwa. Haya, Tanzania yakubali adhabu ya Marekani. Uhuru linaandika JPM atoa kali ya mwaka, apiga msosi wa mchana mgahawani Mwanza. Haya, atoa ofa ya shilingi 100,000 ya soda kwa wananchi, aagiza barabara ya Airport Kayenze ifunguliwe. Kulia pale kortini kwa kutumia jina la waziri mkuu kutapeli. Ni huyu mpya huyu wa zamani? Nunua gazeti hili ukurasa wa 4, watu wabaya. Haya, orodha ya watumishi hewa yatua serikalini, wapo waliofungwa, waliofariki, watoro kazini. Ndio Tanzania bwana. Zanzibar Leo, Balozi Saifu anakuambia tutayabinya makumri. Ni Kiswahili hiki. Asema majipu mitoki haitasalimika. Awaonya watumishi wapenda rushwa. Haya, wananchi watarajia utumishi uliotukuka. Habari nyingine nasema wafanya biashara Zanzibar watakiwa kuangalia fursa nchini Marekani. Kamati ya bunge ya hapa kuibana serikali. Nipashe linaandika Marekani yaikanga rasmi Tanzania. Haya, habari nyingine inasema wanaoishi kama malaika sasa tutawashusha waishi kama shetani. Asema vigogo wanaolipwa mishahara shilingi milioni 40 watashushwa hadi milioni 15. Sauti ya Watu Tanzania Daima, aliyefungwa miaka 38 afunga ndoa da. Haya, Dr. Magufuli apata pigo, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mtanzania, JPM anasa kigogo TRA anayelipwa mishahara 17. Wengine wabainika kulipwa milioni 40 sasa kupunguzwa. Akusudia kushusha kodi ya PAYE hadi asilimia 19 kwa faida ya watazamaji wa Channel 10 ambao pengine wanalisikia kwa mara ya kwanza neno PAYE. Hii ni kodi ambayo unalipa kufuatana na kiwango chako cha mshahara unachopokea. Haya, Marekani yakata misaada Tanzania, yachukizwa na uchaguzi wa marejeo Zanzibar. Daily News linaandika lenyewe kuhusiana na ule mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kuja Tanga. Linaandika sasa kuhusiana na kikosi cha kazi hiki kitakuwa na majukumu mengi, lakini mojawapo ya majukumu yake ni kuunganisha ile sekta binafsi na ya umma katika suala zima la mradi huo. Watanzania ifahamike kuwa Wakenya wanaulilia sana mradi huu, lakini Rais Museveni ameshamwambia mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta aliyemwalika wiki iliyopita kuwa amemwambia kabisa, bwana, mimi dili nishaipa Tanzania.
Ili ni gazeti la Daily News ndio limeandika, si maneno yangu. Haya, picha mbalimbali zinamuonyesha JPM, picha ndogo kulia, akionyesha ustadi katika kupiga ngoma alipowasili uwanja wa ndege wa Mwanza akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake Chato. Juu pale Mama Janet Magufuli akifurahia vitafunwa katika hoteli moja jirani na uwanja wa ndege Mwanza kabla ya kuelekea Chato. Haya, kuhusiana na MCC ya Marekani kukata msaada wake kwa Tanzania, hii ni habari nyingine sasa chini ya hiyo picha Magufuli ni kuhusiana na MCC ya Marekani kukata msaada wake kwa Tanzania, ambapo gazeti imeandika kwa msaada huo hauwezi kuwa na athari ya mara moja katika miradi ya maendeleo ya nchi. Lakini ndani ya habari hiyo waziri wa fedha Mpango amesema kwamba Tanzania bado haijapokea rasmi barua kuhusiana na huo mpango, mambo yao hayo wa Marekani. Haya, The Guardian inaandika Rais Magufuli kuufyeka mshahara wake mwenyewe, ndivyo limeandika katika mtindo wa kuuliza. Lakini kuna vidokezo pale vinadokeza, kuna nukuu wanaopokea mshahara mkubwa serikalini wanakabiliwa na kwanja kali kwa kiwango cha juu kinatarajiwa kuwa milioni 15 badala ya milioni 40 ambazo baadhi ya watumishi waandamizi katika sekta ya umma wanapokea. Haya, serikali yatoa wito chini pale kwa wananchi kufanya kazi kwa bidii na kumaliza hali ya utegemezi kutoka kwa eti washirika wadau wa maendeleo kufuatia MCC ya Marekani. Mimi naita MCC ya Marekani. Kukata zaidi ya shilingi trilioni 1 kufuatia kuchukizwa na uchaguzi wa Zanzibar. Kama Marekani wamechukizwa na uchaguzi wa Zanzibar, MCC kaamua kukata huo msaada. Sasa hapa ni Marekani MCC. Tuwe wazalendo wa Tanzania, tulijue hili jambo vizuri. Twende kwenye kurasa za michezo, tunaanza na The Guardian hilo hilo. Utata waibuka kuhusu namna ya ushiriki wa Tanzania katika michuano ya Olympic ya Brazil mwaka 2016, huku ni timu za ngumi na judo pekee zikiwa katika nafasi ya kushiriki michuano hiyo kwa mujibu wa kamati ya Olimpiki Tanzania. Haya, Tanzania. Kuna habari nyingine inasema timu ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 17 maarufu kama Serengeti Boys inatarajiwa kucheza hapa nchini na wenzao kutoka Misri michezo miwili ya kirafiki. Hapa kuna kibonzo, kila madango sio ndio, kuna kibonzo hapo chini. Kibonzo hicho chini hapo, jamaa ukimwangalia ameshika nani? Ameshika po nani mtungi, anamwambiaje? My job makes me a slave, my salary make me a king. Kwa tafsiri ambayo sio rasmi inasema kazi yake inamfanya kuwa mtumwa, lakini akipokea mshahara anaishi kama mfalme. Ama tunaweza tukasema anachumia juani, analia kivulini.